Tulia.
Nyamaza. Nyamaza.
Wewe.
Unauliza ni nini? Nakwambia nitakupiga risasi ya mapua.
Tadungwa. Nyamaza.
Unasikia? Ati ni nini? Wewe ni bunduki? Eh? Leta hii simu wewe.
Nyamaza wewe. Wacha.
Nyamaza.
Nyamaza nikupiga macho wewe.
Usimdunge macho.
Eh.
Wewe, lazima tuone ajue ni sisi.
Sawa, nyamaza.
Ataulizwa na polisi. Eh? Funga mdomo. Wewe ita nani wezi?
Acha kushika.
Tunatafuta ugo unatuita wezi. Gai! Yaani unatembea na kobole.
Akona kobole.
Unatembea na kobole.
Kobole wewe.
Toka hapa. Yaani unatembea na kobole saa hii.
Kobole.
Hai. Kijana. Kijana wangu.
Babu shikamo.
Marahaba.
Babu unafanya nini chini ya kibanda?
Nilirushwa chini ya kibanda na waizi.
Wezi?
Eh.
Wezi wa gani hao?
Hawa. Habari yako.
Utakufa vibaya wewe.
Wewe.
Unauliza. Swali.
Nyamaza.
Leta simu.
Nyamaza.
Nakupiga risasi ya macho.
Tupo haraka leo mgamtika tafuta kasmoka la heruka.
Unaruka ukienda wapi?
Asemi anaruka anakutusi.
Unaruka wewe.
Asemi umeruka kichwa. Leta hizi simu.
Tulia. Wachilia.
Unatembea tena suti asubuhi. Unajua ni makosa.
Babu, baba.
Unatembea na suti asubuhi.
Mzee, mzee.
Usiniite mzee, unasikia? Mimi nimezeeka nikiibia tu na naweza kupiga risasi ya kichwa.
Sasa.
Unasikia?
Sasa. Kijana.
Eh?
Mimi si kijana.
Usimuite kijana, nimezeeka nikifanya kazi, unasikia? Mwangalia kwa nini? Mwangalia kwa nini hapo? Unaita mzee hapo. Unavaa suti na ngoja.
Pole pole.
Na mbona umejipaka marashi ya kuku?
Mzee.
Kwa nini unanuka kuku? Toka hapa. Muangalie. Jonte. Jonte, kuja hapa.
Eh.
Weka kisu chini ni nini? Kulingana venye masaa imeenda, chukua bag uende shule tuition.
Eh. Ah, si ungeacha nikusaidia kunyonga mmoja wa mwisho alafu niende. Hii kazi inanibamba.
Najua inakubaba lakini tumenyoga watu wengi already. Sasa na masaa imeenda, tulikuja hapa 5. Inaelekea saa 3.
Eh.
Unajua saa 3 unafaa ukuwe shule tuition.
Eh.
Si ndio?
Eh.
Kwa hivyo chukua bag ukibia, alafu next Saturday nitakuleta hapa Nyoka Nyoka Road unisaidie kuibia watu bado. Sasa wewe ni kijana wangu mjanja sana, umefanya kazi mzuri.
Eh. Like father like son.
Like father like son. Sasa changamka, chukua bag, chukua bag.
Sawa.
Sitaki uchelewe shule. Wote chasi lete mambo mengi. Sasa wewe kimbia shule, okay?
Shika hii.
Sawa sawa.
Sawa baadaye.
Umefanya kazi mzuri sana.
Sawa.
Tutaonana. Wajonte.
Eh.
Alafu ukifika shule uibe textbook na calculator.
Eh. Na marabas.
Na pia uibe raba. Alafu pia kulikuwa na client mwingine wa mabairo, uibe pia bairo mingi, sawa sawa.
Sawa sawa. Haya bye mzae.
Kimbia shule. Hai. Huyu kijana lazima nitammenta. Huyu kijana wangu nitammenta akuwe mwizi mkubwa hii Kenya. Lazima akuwe na wanyonga. Hai. Hii familia yetu ni ya kina Madheli. Lazima tuache legacy sisi kama waizi. Eh. Wacha niingie hapa niendelee kuwa time wakipita na wanyonga. Hapa natoka saa 8. Lazima niwakatekate leo.
Uko sawa? Uko sawa? Sawa basi. In 1, 2, 3, action.
Kaa chini kwanza ngoja wenzako wa model ndio nikupatie results.
Ai, sungeniambia good na vile nimejaribu.
Ukiendelea kusumbua na kudisqualify. Kaa chini.
Haina haja ya kunidisqualify, nenda kukaa chini. Furthermore, I know I'm the best.
Mimi ndio nitaamua if you are the best. Next.
Bas, wacha sasa niwaonyeshe mambo. Wewe na wewe ndio model, acha mdomo. Si ngoja nitengeneze trouser. Ona, huyu anakawia. Juko na haraka sana, enda model. Haya, sinaenda kwani.
We bobo, songa hivi. Hivi. Ah, we simama kama mtu bana. Uko sawa?
Call your action.
In 1, 2, 3, action.
Prince, Prince, Prince.
Good morning, class.
Good morning, sir.
Good morning, sir.
Good morning again.
Good morning, sir.
And where is Otieno and Sylvia?
Absent.
What do you mean absent? They didn't come in today?
Yes, sir.
Ai, hawa sasa wanazoea. Kwani hawa walisema hawatawahi kuja tuition? Huh? I'm going to deal with the both of them on Monday. Anyway, Form 4s today, I am really, really pleased with you students. I'm really pleased. I can see you have started taking your studies very, very seriously. Eh?
Yes.
This is the way to go, Form 4s. This is the way to go. If you continue this way, I assure all of you, you will pass with flying colors. Sio lazima mwalimu akuwe kwa darasa ndio msome. It's not a must. Angie, it's not a must. Can you clap for yourselves? Clap for yourselves. This is very, very nice. This is very nice. This is very, very nice.
Today we have decided to change.
I can see that, John J. I can see that.
Yes, mwalimu.
Anyway, jana nilikuwa nimewambia kwamba leo kutakuwa na examiner mwenye atakuja kuongelesha kuhusu what type of questions to expect in your KCSE exams, right?
Yes.
Yes.
But unfortunately, I've been trying to call him, but his phone is off. Ako mteja. So what we are going to do, I am going to teach this lesson. Na akifika, nitamwachia hii lesson yangu aendelee kuzungumza na nyinyi. Is that okay?
Yes.
Yes, sir.
Is that okay?
Yes, sir.
Okay, Angela, nisaidie na textbook yangu ya chemistry. Excuse me, just a minute. Hello. Mr. Abdi, I've been calling you, but your phone was off. Oh, umefika wapi saizi? What? So, where are you right now? Umefika shule already? Okay, why don't you meet in my office? I'm coming there right now. Yes. Okay. Huyo ni examiner, ameniambia ameshafika shuleni tayari.
Hey, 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 hapo.
Okay.
Hey.
But there is also a bad news that he has. He has told me that on his way to our school, he was attacked by two armed thieves.
What?
Pale Nyoka Nyoka Road, na wamemwibia kila kitu.
What?
Just imagine.
Teacher, and how is he?
Let me go and confirm that, okay?
Okay.
Just maintain silence, okay? I'll be back.
Hawezi wanakuanga aje? Wanamka hiyo asubuhi yote kuibia watu.
Watashikwa tu kama vile Waswahili wanasemanga, siku za mwizi ni 40, lazima tu watashikwa. Ama ni aje Jonte?
Aje. Siku za mwizi ni 40. Pia mimi naomba washikwe na wakishashikwa wachomwe. Juu kusema ukweli hapo Nyoka Nyoka Road siku hizi kumekuwa na wezi wengi sana.
Mr. Abdi, what exactly happened?
Nilikuwa nakuja hapa shuleni. Nikapatana na wezi wawili. Wakanivamia mimi, wakanibia kila kitu ikiwemo simu zangu tatu za dhahabu na pesa zangu taslimu milioni 300 ambazo zilikuwa kwa walenje.
Ah, pole, pole sana. Pole sana Mr. Abdi kwa yaliyokukumba. Lakini cha muhimu ni kwamba uko uhai. Hiyo ni cha muhimu kabisa.
Nakubaliana nawe Mr. Odundo. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anyway, tuachane na masuala yaliyonikumba na tujadili mambo ya kazi sasa.
Mr. Abdi, uko na uhakika utaweza kuzungumza na hao wanafunzi ama nikupe nafasi uende utulie kwanza? Mr. Abdi, naweza kukualika wakati mwingine.
Mr. Odundo, niko salama.
Uko salama?
Kuibia kwangu haimaanishi kuwa siwezi jadiliana na wanafunzi.
Kama uko salama, mimi hiyo ndio furaha yangu. Basi si tunaweza kwenda kwa hiyo darasa ukazungumze na hao wanafunzi. Nina uhakika wanakungojea. Wana furaha sana.
Sasa basi. Ah, sawa basi twende.
Sasa twende hivi.